Unapokuja mbele za Bwana, njoo kwa kuwa Kristo amekukomboa. Beba msalaba wako, mfuate Kristo Kalvari, mfuate Kristo, kwa sababu kwa Kristo yeye vyote vinawezekana na vyote vinaelekeza, anaelekeza na atakufanya uwe mpya siku zote. Mliovunjwa moyo, njooni kwa Kristo watie moyo. Mlio na magonjwa, njooni kwa sababu yeye ndiye mponyaji wa waponyaji. Mlio na kiu, anasema yeye ndiyo maji anayetuliza kiu ya watu. Sikiliza niwaambie, Yesu ni vyote katika kila kitu katika maisha yako. Kuna msalaba gani katika mchana wa leo? Msalaba inaweza ikawa ni watoto. Mama mmoja akaniambia, mchungaji, naiona sitaona mbingu kwa sababu ya watoto hawa wananikwaza. Ukiona presha hii kwa sababu ya watoto hawa, sikiliza, huo ni msalaba, peleka kwa Kristo. Wapo ambao hata siku hata hawajawahi kupata amani katika ndoa yao, mambo yameharibika. Sikiliza nikwambie, huo ni msalaba, peleka Kalvari, ipeleke Golgotha, ipeleke sehemu salama. Hapo ndipo ukijua neno msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini kwa wanaookolewa ni uzima milele. Utajitwika msalaba wako. Haijasema msalaba wa Kristo, imesema msalaba wako. Utwike msalaba wako, uende kwa Kristo, umwambie Kristo, nimekuja mbele zako, naomba ubebe mzigo huu, mimi siwezi. Ndiyo maana Kristo yeye alitoa mfano huu akasema, walikuwepo watu wawili walienda hekaluni. Mmoja alikuwa mtoza ushuru na mmoja alikuwa mfarisayo. Wote wakaenda mbele za Mungu kuwaabudu. Mmoja akapiga magoti akasema, huyo ni mfarisayo. Akasema, mimi nafunga mara ngapi? Mara kadhaa kwa wiki, mimi natoa zaka na sadaka, mimi si kama huyu mtoza ushuru. Yesu akasema, alafu alipomaliza, yule aliyekuwa mtoza ushuru, Biblia inasema akajipiga piga kifua chake, akasema, mimi ni mdhambi, mimi ni mdhambi, nahitaji rehema zako. Yesu akasema, waliondoka hekaluni, yule mfarisayo maombi yake yalikubalika, lakini yule aliyekuwa mdhambi mtoza ushuru, Mungu alikubali dhambi zake. Unapoleta na kubeba mzigo wako, mswika msalaba wako, ukimfuata Kristo ni aweni, kwa sababu Kristo hajawahi kumtupa mja wake hata siku moja. Sikiliza, ukisoma katika kitabu cha Roho Nabii, kitabu cha Tumaini la Vizazi Vyote, sehemu ya pili, ukurasa 556, anasema hivi, tanukuu, kutoka kwa Pilato alitumwa kwa Herode, na kisha akarudishwa kwa Pilato. Kejeli baada ya kejeli, dhihaka baada ya dhihaka, Kristo wetu alidhihakiwa. Mara mbili alichapwa mijeledi. Usiku ule wote palikuwa na tukio baada ya tukio, kiasi kuwa ulidhoofisha roho na mtu kuzimia. Lakini Kristo hakushindwa, hakutamka neno lolote ila lilo lenye kumtukuza Mungu. Alikabili fadhaa zote kishujaa. Lakini baada ya kupigwa mara mbili na kuteswa msalabani, hali ya kibinadamu haikuweza kustahimili zaidi. Alianguka na kuzimia chini ya mzigo huo uliokuwa mzito, uliokuwa juu yake, akiwa amezimia, msalaba uko juu yake, ana nguvu tena wa kuinuka, kwa sababu msalaba na damu za ulimwengu zimekuwa nzito kwake. Amechapwa mijeledi, amedharauliwa, amekejeliwa, hana nguvu tena, amezimia chini. Alipokuwa kule chini, wakaanza kuulizana, ni nani atakayebeba msalaba huu? Amezimia, Mwokozi amezimia. Nataka niwaambie wale wanaocheza na wokovu.
Ndio maana nasema jitwike msalaba wako nifuate, usibaki na mahangaiko katika maisha yako. Yuko Kristo ambaye ni mbeba msalaba. Sikiliza, alipobeba msalaba akashindwa, akadondoka chini. Sikiliza kilichotokea alipoanguka chini chini ya mzigo. Roho nabii anaendelea kusema makutano ambao walimfuata Mwokozi walimwona alivyokuwa dhaifu, akipiga hatua, akiyumbayumba, hawezi tena, lakini hawakuonyesha huruma yoyote, bali walimdhihaki kushindwa kubeba msalaba. Mara nyingine tena walimtwika msalaba alipoamka, hawakumhurumia, na kwa mara nyingine akaanguka chini tena. Watesi wake wakaona kwamba hawezi kubeba mzigo wake zaidi tena. Roho nabii anaendelea kusema kwamba wakajiuliza ni nani atakaobeba huo mzigo wa kudhalilisha. Wayahudi wasingeliweza kwa sababu ya kuhofia kutiwa unajisi na hivyo kuzuiwa kushiriki Pasaka. Hakuna hata mtu mmoja miongoni mwa umati wa watu waliofuatana naye angeliweza kukubali kubeba msalaba. Hakuwepo hata mmoja. Katika wakati huo, mgeni Simeon Mkirene akatokea vijijini. Aliyetokea mjini alikutana na umati huo, anasikia kejeli na mizaha ya matukano, anasikia maneno ya dharau, anasikia maneno kama haya, mpisheni mfalme wa Wayahudi. Alisimama kwa mshangao aone litakalotendeka, na alipoonyesha moyo wa huruma, walimkamata na wakamtwika msalaba mabegani mwake. Leo unatakiwa wewe ambaye utamhurumia Kristo kwa msalaba wake pale Kalvari. Wewe utamhurumiaje? Kwa kubeba msalaba wako na kupelekea Kristo, kwa sababu Kristo alishabeba yote. Sikiliza hapa, Simeon alishawahi.